Journey. Unajua kuna mtu anakujaka ushirika sababu ya kufosiwa. Angalia. Ni ndio mathiĩ. Ukujaka kusaidia Njoroge ama wa Eric. Oi. We no ĩthiagĩrwo akanje marĩa mama ukakazo male masafari yameendwa iliko sababu yako. Eric, wakati unabeba katoto ukienda ushirika hata zile za Friday uendeagi mtu. Kama kuna mtu amekuendea anataka mambo yako iwe na machozi ama shida, unaenda journey na sababu pengine walikuwa wamekuendea 2 days ago, you cancel the journey. Madhabihu ama madhabahu inavunjagwa na madhabahu ingine. Haleluya! Sasa hii uko hapa sana, kuna madhabahu na kabisa. Kama kuna mtu amekuendea usiku, naye uende mchana.
Amen.
Haleluya. Mwingine ikuendea lini na unaendea Mungu. Ndio sababu safari za Mungu lazima ziwe nyingi. Nilienda Meru mimi kwa nini na Mungu akafanya maajabu? Ni sababu safari hiyo pengine kuna mtu aliniendea safari kubwa sana kuniinulia madhabahu mabaya. I had to go such a journey to cancel that one. Hero cio nĩ kwĩrutanĩria. Msalimie mwambie utajitahidi sana. Hata kuna watu wanafugaga irigare. Kuna watu wana, huu ni mshuhuda. Kuna watu hata wamemwambia udada, unaona, nitaenda siku 7 mlimani sababu yako. Na mtu wa Mungu nikakwambia, ukisikia mtu anakwambia ataenda kukuombea vibaya, number 1 ujue mtu ni wa shetani. Ũkaigua mũndũ hoyagira andũ ama mtu anafijika atanikubali, atajua ule Mungu naombaga, nitaenda siku 7 sababu yake. Huyo ni the big devil in the world. Mtu wa Mungu hata uendewe na watu na ujue mtu anakuendea wewe usijali, hata yeye amuka uende zako. Katumikia Mungu wako. Bwana asifiwe. Mpaka mwimbaji akasema ukijua venye unafanya unafanya vizuri, fanya kabisa. Haleluya. Wakakusanywa pale na ndiposa maisha yao iweze kuokolewa. Waombewe na Samueli. Na Samueli katika shida kama hili, ndio sababu uko na Samueli wa kuinua maibada, wa kukumbuka wewe. Lakini kwingine ni unashika neno la Mungu linakuwa deliverance kwako maishani. Haleluya. Uliza your neighbor, are you getting anything? Katika huko mishipa wakateka maji na kuyamimina mbele za Bwana. Wakateura mahali pale pakakuwa patakatifu sana. Amen. Wakamimina mahali pale maji pakawa patakatifu, wakafunga siku ile, wakafunga siku ile. Kufunga kula na kunywa. Watu wa Mungu lazima tuelewe fasting is in the Bible. Hallelujah. If you stay much without going fasting, if you stay much without servicing yourself. Unajua fasting sio lazima. Unajua fasting ni watu huibeba na jenya ivai. Fasting ni kama venye gari ya Baba Susan inafikaga kiwango ya kupelekwa garage. Na sio sababu imeharibika, inapelekwa service. Ikamwaga ile mairo haifai. Bwana asifiwe. Niliuliza manabii hapa Sunday, mnabii umevuka siku 3 lini? Hata kama sio 3 mbili, mwingine. Wakaniambia sijavuka hizi karibuni. Uko service ndio ndete gũthiĩ. Na ndĩrakũria thutha wakwa gũthiĩ service nĩ gũtũbakibaĩra gũkũ. Toa! Umesikia hiyo magari zamani? Toa! Alafu gari ambayo haiendi service ikienda kwa kamlima fulani, akasoka kamlima inaitesa, unakutaka. Hujaikuta barabara mahali. Unakuta gari zingine lazima sijui sifanye nini sababu kuna gari mbele hata sio kubwa, lakini ile moshi kanatoa imejaa kwa barabara. Wakaro wanega QT. Nikakalia nika QZ, sijui Q whatever. Hakaangaliwi na mwenyewe. Najua kuna watu wako na gari kiharibika kidogo anasema hapa sitauda sasa, nitaudaniza na pengine. Yaani natabiria gari shida mbele ya shida. Haleluya. Lazima uwe mtu wa kuenda kujiservice spiritually. Haleluya. Una service your heart. Una service your body. Haleluya. Wewe ni wa mama wengine hapa kutoka ingia katika hili shina na after kuombea na kuwafunza Mungu anaanza kufuga, wanachoma, wanajua na unajua hapa kuna kuwa na jua kali sana. Yeni, andũ amwe no macirirwo nĩ riũa mathĩna mahĩ. Magera ti mwaki wa roho. Riũa rĩmũrĩke ũũ. Jua limulike hivi. Rĩaingĩrĩra kĩongo. Bwana asifiwe. Linapitia kwa mishipa, kwa mifupa, kwa nyama inayeyuka. Kaigua mũndũ cathĩigĩte nĩ nyonete Ngai. Ti ũndũ ũngĩ wĩkĩtwo nĩ Njoroge, no kũrutithio kĩwĩra kĩritũ kĩnanga. Haleluya, wakafunga siku ile. Kwa hivyo fasting is for God. Na mtu wa Mungu mahali tumefika, fast a lot my friend.
Nilikwambia mimi nimeenda fasting ya siku 3 the other day. Maroho makubwa ilikuwa kwangu na majanti ya maroho ikaweza kuondoa na nikaweza kufunuliwa mambo ya mchungaji fulani. Na Mungu akaniambia wakati mlikuja fellowship kwangu, akaniambia the following day niliona picture kwa WhatsApp, akaniambia ati ya Mungu aliniambia kwamba si unaona amekuja, na watu walikuwa wameniambia anaweza kuja, akikuja anaweza fanya nini, sio lazima mtu akuje na mwili. Mungu akaniambia si unaona amejileta na amejionyesha kwako, ni kumaanisha already amemalizika. Na hiyo mtu asikusumbue tena maishani. Haleluya. Asikusumbue tena maisha. Already he is not there, na spiritually amesasema kwa he. Bwana asifiwe. Sababu kuna Mungu aliye hai. Na wakasema huko, na tufanyie Bwana okay, tumemfanyia Bwana dhambi. Samueli akawaamua wana wa Israeli huko Mispa. Hata Wafilisti waliposikia ya kuwa Wanaisraeli wamekusanyika huko Mispa, mashehe wa Wafilisti. Wakati mtu anafunga kuna mashehe hutokeaga. Sikiliza, mashehe sio watu wa kawaida, ni wakubwa wa Wafilisti. Walipoamua kufunga na kuomba, maandiko inasema kukatokelezea mashehe wa Wafilisti, makubwa wa Wafilisti. Ukisikia mtu alikuwa anafunga siku 3 akakula siku ya pili, ni kutumaniwa. Si umeamua kufunga nao wanaamua kuja kwako kupigana na wewe. Na watu wanatumiaga mpaka neighbor. Na ndio nikakwambia unaweza kuwa fasting, neighbor hawezi nunulia kitu wewe, siku nyingine ni mkali kabisa. Anakuita hapa kwa barabara anakuambia nimesaidiwa tukunywe kama maziwa leo. Na akaura KDF. Haleluya. Kuna wakati unaweza kuamua kufunga usikie bwana yako amekuambia jioni hiyo umefunga siku ya kwanza, mimi kama ukuli hii nyama nitaamini huaga unaniroga. Wakati umeamua kuenda maombi, wakati umeamua kujitosha kwa maombi, lazima kuna maroho inatokeaga. Haleluya. It is not to hii sio mambo na fulani. It is to everybody here. Hata mimi wakati wote naenda maombi, mahali popote pale. Kuna maroho najuaga nimeenda kufesi nayo, na yote maroho huaga iko na level yake. Wewe uko na maroho yenye unavaa gudiru nayo. Wewe kama mshirika, evangelist yako na level yake, servant level yake, pastor level yake, mimi niko na level zangu. Na wakati nimeamua kwenda maombi, mapepo ya level zangu lazima itokelezee. Haleluya. Lazima iulize maswali mingi. Ndio sababu fasting inashidaga wengi, na wengine pia kuna roho inakuja kukwambia siku 3, mama Gathoni, mama fulani, rĩu no ũgũkua. Na siku ya pili kabla thinasara jioni, watu wengi ambao hawajazoea kujifunga, unakutaga akiwa kwake hata akuongelesi, hana amani, githithi kimetuka. Ona ararigwo Njoroge karangua, angĩ rĩmwe makĩrĩa rĩu nĩgetha mamue kũrĩa rĩ. Na mũhunjia nake nĩangoririe, ona ndaranyona. Hata hanio. Bwana asifiwe. Hata hanioni huyu mchungaji nini ananiambia. Mara hiyo inapotokelezea hakuna mbinu haiwezi tumia. Haleluya. Na wakati umekula tu, unajua mimi nimeienda fasting kama hiyo. Watu wanajua pale kwa mgaka wa duka. Unajua mgaka wa kitabu pale. Nimeifukua siku 3 kwa maombi. Siku ya tatu nikimalizia masaa ya saa 7 hapo saa 8, si nikaenda tu hapo kuzurura zurura. Nikakutana na kijana rafiki yangu sana. Akaniambia, Pastor Njoroge, ai, sijakununulia hivi kitu hivi karibuni. Oh, itamenya ni ndamenyire nyuma fasting irigũ rĩ haha. Nilikuja kukujua niko fasting sasa, kugundua niko fasting, ngega likoleta heka. Nikajaribu kulitapika. Guy, nikashindwa Jehova, siku 3 zimepotelea bure. Nilienda sasa kwa nyumba kuuliza Mungu, ai, kwani hata kama ni shetani ametumia nani? Si alitumia mtu rafiki yangu, mtu ambaye ni rafiki kabisa. Yaani ungeamini ameninunulia ndizi na hata sikukula mzima ikaisha. Alafu nakumbuka nilipewa bili. Sasa ya kwanza ikiwa nusu, ikiwa sasa kwa tumbo nikagundua nilikuwa fasting. Rĩu mama mangĩ ndaringĩrire thĩna mũingĩ mũno.
Ndigwe ndibatiĩ kũmahe mũndũ. Nikaenda kwa nyumba nikalia sana. Although finally Mungu aliniambia jioni, Njoroge, maombi yako sababu ya hiyo roho uko nayo nimeisaini tayari. My friend, kuna maroho utokeleze. Tell your neighbor, be always careful. Nilikula ndizi ikiwa hapa katikati ya koo, ndio nagundua niko vazi. Nikagundua setani hapana mchezo anaharibu mambo yako mengi sana. Bwana asifiwe. Kukatokelezea mashehe. Mashehe ni wale wakubwa wakuu huko ambao hutumwa kwa maishani mwa watu wameokoka. Nakwambia ile mapepo inarushaka mpaka wachungaji kwa usherati. Kwa usherati haikuangi pepo chache. Leo tiga koma ukate wecirie ati nĩgakoma. Nĩgakoma karuirwo gakaho. Ni kapepo. Unakuta mchungaji mpaka wengine saa hii unakuta mchungaji mzuri anasimama katika siasa. Unadhani hiyo roho inatokaga wapi wewe? Inatokaga mbali sana. Bwana asifiwe. Tell your neighbor, kutoka leo jihadhari. Ukiwa fasting hata ukisikia kama unataka kukula, wacha kukula kabisa. Pea watoto chakula ikiwa haina chumvi ya kutosha wataongeza. Haleluya. Kama uko nyumbani unafastia nyumbani, wewe hakikisha kama ni mboga wata taste hiyo sukuma. Hapo shetani anakungoja kwa taste. Kwanza ukiweka nyama, kai. Weka nyama kuna roho inakwambiaga ona usama. Ai. Kuna mchele ingine unapika, unasikia unapika ya pilau ambao ni mchele pilau unajua inanukiaga mpaka neighbor anasikia. Rĩu mchele no kwa rĩo ukoroga. Ndũngĩcama gathubu na rĩ. Huwezi hata chest kasupu. Kuna tumanagwa na jiazo. Wewe mũndũ akwĩra atĩ niĩ ndĩrarĩa thikũ ithatũ mũhunjia ĩ. No reke ngwĩre ya kerĩ thaa 4. Ah, niĩ ndaiguire nĩ ngũkua. Hĩndĩ ĩyo ũraigua to gũkua nĩ mũtũrĩre waku ũrenda ũkinyĩte level ya kwenda gũkua. Maandiko inasema wakati unaenda fasting hakuna mche. Maandiko inasema walipoamua kufunga kukatokea masehe wakubwa wa Filisti ndio wapigane na madhabahu ya Samuel. Haleluya. Mashehe wa Filisti walipanda juu ili kupigana, iwe kupigana na Israeli na kupigana na Israeli. Nao wana wa Israeli waliposikia waogopa Wafilisti. Wana Israeli wakamwambia Samueli, usiache kumlilia Bwana Mungu wetu kwa ajili yetu, kwamba atutoe mikononi mwa Wafilisti. Bwana asifiwe. Hiyo ni maombi ni ya muhimu sana. Haleluya. Msalimie mwambie maombi ni ya muhimu sana. Walimwambia Samueli, usiache kulilia roho zetu sababu ya Wafilisti, wasituangamize na wasitutoe katika shida. Lakini hapa kuna siri moja nitakuibia jioni ya leo. Ni sababu hii siri ya mjuagi, hii siri inajua na watu wachache. Hata wachungaji wengine hii siri kujua ni shida. Maana inasema hapa kwamba si unasikia venye Samueli ameambiwa usiache kulilia Mungu wetu ni sababu ya Wafilisti wasituangamie. Unaona wamewekelea Samueli mzigo. Sasa hii mzigo sasa nikwambie kuna mizigo ingine hata wewe nitakwambia usijiwekelee maishani. Haleluya. Kamwambia sasa utuombee sana na usikome. 9 inasema ndipo Samueli akatoa mwanakondoo mchanga akamtolea Bwana sadaka ya kuteketezwa mzima. Samueli akamlilia Bwana kwa ajili ya Israeli, Bwana akamuitikia. Haleluya. Hata kama ameambiwa azidi kuomba na kuendelea, Samueli akawa mwerevu, akajua hapa sio maombi. Maandiko inasema akatafuta kondoo mchanga. Kondoo ni sio kitu kubwa, kondoo mchanga. Si ni kakondoo tu kwa kuzaliwa. Yenye hakana mambo mengi, kakondoo tu. Nataka kuambia siri moja. Nyinyi mnaona hizi namba mnashindwa ni za nini pale. Siku hizi tafadhali mimi wacha kunitumia pesa. Nzuri kunitumia, lakini saa hii kuna namba pale. Ukiamua kwenda fasting Wednesday, tafuta kakondoo. Wacha kusema ulitoa sadaka Sunday. Tafuta kakondoo ni 50 bob. No ina ikomi ukana kibao. Sema ndio hapa 10 bob there. Bwana asifiwe. Zangu ziko pale. Haleluya. Hii ni nini? Hii ni 40 bob. Si unaona hii? Si unaona hii unaona hapa? Ama 50 ama 100. Unapoenda katika vita, sababu kuna vita tunaendaga. Mama Abui ni mshuhuda mwenye tulikuwa naye kule kule. We, Wakaro simama juu. Wakaro ndio tukiwa Meru ndio tuende ile service mara ya kwanza kukiwa Saturday. Tukiwa kwa ile mesa ya mwenye alikuwa ametutoa huku. Nilifanya nini na simu? Niliwaambia nafanya nini? Si niliona nikichukua simu. Nilifanya nini? Nikawaambia nafanya nini?
Ulitumia mkubwa wako.
Niliinua, nilitoa kakondoo, nikajua naenda vitani na hii vita ni Meru sio chache. Nilichukua simu nikainua ibada kwenye nafaa kuinua ibada. Wakaro, uliona hiyo service namna gani? Mpaka wa leo hao watu wa Meru wako na ushuhuda, waliona Mungu. Ni sababu nilikuwa connected. To be connected is not a joke. Mungu hasemi kondoo hapa. Ukienda kwa maombi na kujua kwamba unaenda kuangamiza roho fulani, don't be always empty handed. Kakondoo ni kusema ni kitu ambao ni available kwako. Tagĩbaũ. Okuwa namba ĩyo ya kanitha wĩkĩre thimũ-inĩ yaku. Ukienda kwa maombi asubuhi Wednesday, si uchukue 50 tu utume hapo. My friend, tumachozi tutaanza kukupata kwa njia twa wema wa Mungu. Ũkwanjia kũrĩrĩra bara, Ngai aiguire ihoya. Eterere tukarĩkĩrĩria kũribaribaria. Muulize your neighbor, are you getting something? Hai, muulize your neighbor, are you getting anything wa vita? Bwana asifiwe. Hata pasa ukienda Meru usistuke na huko. Ate niĩ ũhũragĩre thimũ cia kĩeha hĩndĩ ciothe ta hunjia ngĩmana hũrĩra thimũ cia gũtũma ona maenda gũtũma ona nindĩre. Unajua sadaka haitolewi. Unajua hakuendi vizuri. Wewe basta. Ukifika Meru, jawabu yako iko headquarter kila wakati ujuaga hivyo. Ukiona unaenda vita fulani, inua ibada. Ndĩrenda gũkwĩra basta ũkũrũa mbara Meru ĩyo ĩ. Nginya arĩa angĩ mameriririe gũthiĩ tawe manjeherere gũkũ. Ndĩramwĩra tu nĩgetha rĩrĩ, rĩu no wathiĩ one ũru anjie kwĩra arĩa angĩ ũrĩa nyonete. Anza kupigia ma samaki wa vita ĩ. Wo. Twenda ũgĩcera ũguo tukona mũndũ ũracera nĩ anjirie gũtunguha. Mũtũrĩre nĩ ũcenji. Maandiko inasema Samueli akakuwa munene wema wa Jehova, akashika kondoo mcha. Hiyo sikiliza vizuri hapa nikimalizia, watu wa Mungu. Ndipo Samueli akashika mwana kondoo mchanga akamtolea Bwana sadaka ya kuteketezwa mzima nzima. Samueli akamulilia Bwana, Bwana akamuitikia. Hata Samueli alipokuwa akitoa hiyo sadaka ya kuteketezwa, Wafilisti wakakaribia, sikiliza, ili wapigane na Israeli. Walakini Bwana akapiga gurumo mshindo mkubwa sana juu ya Wafilisti siku ile. Ukitaka kuwa mtu wa kushinda vita, kuwa connected through ibada. Mwakoi mikono kwa Mungu, mitupu kwa Mungu, hata kwa Mungu hairambwi. Na nimekuambia ni portable 20 50. Wewe ndio ikire we si utume ibada hiyo pale. Mimi usinitumie. This church is big now. Yo no mwaka ndĩ vita mũhunjia mũgima. Ndĩrakũgia kumatuka ciamani. Nituka uhe matano. Niko na mahitaji yangu, hata mimi huanga nangojea jo. It's a big church. I have to behave like a big pastor and a big servant of God. Aje ino igwa ndeto ndĩraria. We, kwanza nyinyi ambao mko na fellowship, mmepewa ma fellowship wakubwa wa fellowship, acha kushinda ukiniambia mashida ya fellowship. Unapoenda kuiombea, jiconnect yourself through that connection. God will do a lot. Maandiko inasema kondoo ilipotolewa, hata kama Wafilisti pia walitokelezea. Wakati wote tuna ibada kanisani, ngoja nikwambie, tulikuwa na harambee Sunday ingine. Ukiuliza wote hawakuja, ni kwa nini hawakuja? We, by the way, ukiwa na harambee kanisani, my friend, nikwambie na nikusihi, never lack in that harambee. Even if you don't have money, kuja upigie watu mako. Ngai tero ũcio ũngĩmenya ũguo. Even if you have no money, come and clap for those who are bringing money. Ukomendere wega na kĩrathimo. Through your makofi, mtu wa Mungu lazima utaambukizwa baraka. Chachi kama usiogope sababu huna pesa. Nani amefukuzwa hapa sababu hana pesa? Ama sababu hakutoa sadaka? Hapana. Bwana asifiwe. You may lack that Sunday, but the next Sunday you have a lot, my friend. Hata kama walitokelezea tena kupigana na dhabihu ya Samueli, maandiko inasema immediately Mungu alipoona upendo wa Samueli, alipotoa kale kakondoo, kukakuwa na mgurumo mkubwa na mshindo mkubwa, na maandiko inasema Waisraeli wakaweza kupata ushindi. Amen. Hiyo ni lazima utafutie boma yako ushindi. Kuna pepo zingine kwako ziko nyumbani, zingine hesabu nikute hapa thasi na iromo ikiwa hivi. Ni marora agerera. Niĩ na ndingĩgeragĩra ngamenya ũrĩa ngwĩka. Yeni, I know what I'm supposed to do.
Nikwambia jana juzi nilikuwa nisipate mtoto watatu. Na hiyo mtoto kumpata, ngoja nikwambie mtu hapo nimegharimika mpaka fedha. Rĩu ũraiga Ngai nĩwe ũheanaga mwana, ndĩrokire kũmenya kũgĩa mwana nĩ kĩama. Ngai. Ngai nĩ mũndũ ona kana tarĩ ũkwenda ũgĩe ũkagĩa. Ndĩrokire kũmenya to mwaka ũgĩe. Ngai, eni, mimi nilikuwa ninaona watoto wawili hawanitoshi. Na I was seeing that. Na devil hapa amekanyagia mpira ya kwamba haiwezekani. Utikiote Njoroge. Na miaka bado inaenda. Mimi nataka kuanza kuhubiri sana nikiwa ninalea watoto. Niguo ciamani. No makangie ciana hote kuhunjia. Nikio ndĩrenda matha. Oh, niĩ ndingĩtuĩka ndĩ crusade mĩaka ĩrĩ ũka no ndĩretio mbia cia maternity icio ti wĩra. Ikiwezekana.